Kweli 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 kweli.
Njoo njoo hivi. Nasema umepata mama.
Wajua mimi sasa sio yatima, eh?
Eh.
Nataka mjue hivyo.
Eh.
Mimi sio yatima.
Wewe na yatima umeachana.
Me I'm not an orphan anymore.
Sema uliwitness mazishi ya mama yako. Sasa mama anasema wewe ni mtoto wake. Hebu tuambie, does it add up? Una feel what is in your mind?
Okay, personally imenichanganya kidogo, but all in all nimekuja pia sababu unajua issue imekuwa ikiongelelewa na watu wengi hawajui that this has been happening for the last 5 years. Najua Nicholas Kioko, wewe ndio ulienda ukafufua huyu mama, but alikuwa amekuja ameleta hii story 5 years ago.
Yeah.
Of course I ignored because unajua mi ni mtu wa ku create kiki nyingi. Sasa nilijua pia hii ni kiki hii ni kiki ingine and hakuna mtu anataka ku play na issue ya mama, you understand?
Ingine. Yeah.
So I just try to downplay it despite huyu mama kukuwa very persistent, and then ikakam sasa kwa public.
Yeah.
Before alikuwa anani text basi sikuwa namjua face. I first saw her, I think, kwa video yako na video ingine, so yeah, na that's why nimekuja hapa leo because unajua hii si kitu pia ya ku ignore, sababu wanasemanga mwenye anajua baba ya mtoto ama mama ya mtoto ni mama, na vile mnasema anafanana na watoto wangu hapo siwezi prove, eh?
Ni mama. Watu wengi actually wamesema ukiwekwa hapa na mama yuko hapa, kuna vile mnafanana, kuna resemblance fulani.
Eh? Mimi yaani mi naweza kuwa mi ni Wafula, naweza kuwa mi ni Mluhya all of a sudden.
Sijui kama wewe umeona hiyo.
Yeah. So Wakamba mmenipoteza, eh?
Mama kukua Mluhya man. Wewe mama kukua Mluhya maanisha wewe ni Mluhya.
Unajua hata reason imefanya nikuje leo na ni decide let's do the DNA is because when I met her she sounds very genuine, na kuna two things in place.
Yeah.
Either ni mama yangu, which most probably ni probability sioni, ama huyu mama alipoteza mtoto, so for closure, so that also akuwe na amani na mi nikuwe na amani, I decided let's do